Ili amwangamize, na yeye roho ya Bwana ikamjilia juu yake, akaanza kutabiri. Mafuta, nguvu za Roho Mtakatifu yana uwezo wa kugeuza shauri ya adui yako aliyokuwa amekuandalia baya, Bwana akaligeuza likawa jema.
Amen.
Ninaona adui yako aliyekuwa amejipanga ndani ya msimu huu, amejiandaa, ameweka na sai kwamba umefeli, huu ndio mwisho wake, apiti hapa. Ninaona akibadilishiwa shauri lake, madaraka na kwa upande wake.
Amen. Hallelujah.
Mtakatifu akaanza kutabiri tena, akavua nguo akakaa uchi, akatabiri usiku kucha. Aibu aliyokuwa ameiandaa Daudi adui juu yako impate yeye katika jina la Yesu.
Amen.
Kila aibu aliyokuwa amekuandalia wewe maadui zako kutoka kwenye madhabahu za giza zigeuzwe ziwapate wao.
Amen.
Naona Bwana akigeuza hizo aibu zinawapata wao.
Amen.
Hizo aibu zinawapata wao.
Yes.
Roho Mtakatifu alipomjaza Sauli alitabiri, akavua na nguo, lakini alienda kwa lengo la kumuua Daudi. Yeyote aliyejipanga kukuangamiza wewe na uzao wako, yeyote aliyepanga kuharibu maisha yako, yeyote aliyepanga kutoa kisasi kwako, katika jina la Yesu natangaza na kutamka ya kwamba huo ubaya aliyokusudia unamrudia yeye, unakuwa salama. Hiyo aibu aliyokusudia ikupate inaondoka kwako, inampata yeye katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maana mafuta ya Roho Mtakatifu yanakupa heshima, yanakuondolea aibu.
Yeah. Hallelujah.
Kama ulikuwa umekusudiwa, wameandika kwenye kalenda zao ya kwamba mwisho wa mwezi huu, ya kwamba ndani ya mwisho wa mwaka lazima tutamwaibisha, lazima atalia, lazima atafiwa, lazima ataugua, lazima atapasuliwa, lazima atafilisika, lazima ataharibikiwa. Kwa jina la Yesu natamka, natangaza hizo aibu, hivyo viapo walivyokuapia wewe katika nguvu ya Roho Mtakatifu, Bwana
Oh yes. Oh yes. Vivunjike, vivunjike.